Mheshimiwa George Simbachawene, Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi, Waheshimiwa viongozi wa dini mlioko hapa na watu wengine wote, wageni waalikwa, wanahabari, itifaki imezingatiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Simu yetu katika kongamano hili ni nafasi ya viongozi wa dini katika maendeleo ya jamii. Viongozi wa dini wana nafasi muhimu katika jamii na mustakabali wa nchi kijumla, kwa kuwa wanalenga zaidi katika kuwabadilisha wananchi wawe wacha Mungu na raia bora, kuwalea kimaadili pamoja na kuwahamasisha kufanya huduma za kijamii kwa ujumla na matendo ya huruma kwa wahitaji, sawasawa na maandiko kitabu cha Yakobo sura ya kwanza mstari wa 27. Dini iliyo safi isiyo na taka mbele za Mungu Baba ni hii, kwenda kuwatazama yatima na wajane katika dhiki zao na kujilinda na dunia pasipo mawaa. Viongozi wa dini wamefanya kazi nzuri na wanaendelea kufanya kazi nzuri katika kuyatimiza hayo na ambayo hayajaainishwa katika andiko hilo. Kwa muktadha wa kongamano la leo, nataka nijikite zaidi katika kuangalia huduma zenye mlengo wa Kipentekosti, kwa sababu hilo haliwezi kuepukika na changamoto zake, na namna kwa pamoja kuangalia kuzikabili tukishirikiana na serikali yetu tunayoipenda na kuiombea kila siku. Sisi viongozi wa dini tunafanya kazi ya ufalme wa Mungu. We work for the kingdom of God. Kiyunani inaitwa Basileia. Basileia maana yake it is the invisible rule of God in the hearts of men. Yaani ni utawala wa Mungu usioonekana katika mioyo ya watu. And technically utawala huu ndio unaotawala the visible world. So it's very technical, na namna ya kudeal nayo kama alivyosema Apostle Maboya, ni vizuri kuwa waangalifu. Waliofanya vibaya katika kuwahendo watumishi wa Mungu walipata hasara, na waliofanya vema walipata thawabu na baraka. Mfano ipo, sina muda wa kuiainisha. Taarifa za kihistoria. Pentecost katika nchi ya Tanzania wakati huo Tanganyika ulianza rasmi kupitia wamishonari mbalimbali waliokuja nchini, kwanza kutokea Marekani, baadaye bara la Ulaya, hususan nchi za Scandinavia. Mishonari wa Kipentekoste wa kwanza aitwaye Paul Dare alifika kijijini Igale mkoani Mbeya mwaka 1927, ambaye alianzisha iliyoitwa Pentecost Holiness Association PHA, ambayo hiyo sasa ndio imezaa makanisa yetu mazuri makubwa nchini kama TAG, Pentecost Holiness Mission, Pentecost Holiness Mission Association na mengine yaliyotokea hapo kama matawi. Lakini vile vile baada ya mwaka 27, mwaka 32 missionary pia walitua mkoani Tabora, wilayani Nzega, pale Tazengwa, wakaanza iliyoitwa Pentecost Free Mission ukitokea Sweden, ambayo imezaa makanisa yetu mazuri kama FPCT, MM na mengine, na matawi yaliyotokea humo, wakiwemo baadhi ya manabii walioko hapa wanaofanya kazi nzuri sana, ambao ni matunda ya kazi nzuri katika makanisa hayo. Mkazo wao ulikuwa kutubu dhambi na kubadilika, kujazwa Roho Mtakatifu na kunena kwa lugha mpya, maombezi ya wagonjwa pamoja na kusisitiza matendo ya miujiza yaliyotendwa kimungu, genuinely, sio ya kutengeneza, halisi. Na watu walimuona Mungu wakabadilika na kujiunga na imani hiyo. Baada ya uhuru, wamishonari wengi waliondoka na hata waliobaki waliacha uongozi chini ya wazawa, yani indigenous leaders ambao walikuwepo wakati huo. Nakumbuka kanisa lilikuwa bado dogo na nchi pia ilikuwa na watu wachache na changamoto hazikuwa nyingi kama tulizo nazo siku ya leo. Viongozi wazawa wakaendeleza huduma hizo, lakini kumbuka wamishonari hao waliondoka bila kuwafundisha au kuwapa nyenzo namna ya kukabili changamoto zitakazokuja baadaye. Pentekosti umepita katika nyakati za mabadiliko mbalimbali, yani paradigm shifts, mpaka kufika wakati tulio nao sasa. Nyakati hizo zilikuwa na watu wachache kama nilivyosema, elimu ilikuwa ndogo, utandawazi haukuwepo, tofauti na hali ilivyo sasa. Wamishonari hao walilenga zaidi katika mambo ya kiroho, maombezi, injili ya toba na kadhalika. Lakini mambo mengine ya kawaida hakutia sana mkazo ambao uhitaji wake tumeendelea kuona siku zilivyoendelea baadaye. Viongozi hawa wa Kitanzania pamoja na changamoto za kiuchumi na kielimu walifanya kazi nzuri sana katika maeneo mbalimbali katika kueneza neno la Mungu katika mikoa yote nchini na baadaye Tanzania visiwani. Kupanuka kwa huduma mbalimbali wakiwemo mitume na manabii. Miaka ya 1970 mpaka ya 80, watu wazima ambao tulikuwepo miaka hiyo tunaweza kukumbuka, lilitokea wimbi la imani ya Kipentekoste hapa nchini, maarufu tuliita wakati wa imani ya moto. Hao walienda mbali zaidi hata kufikia hatua ya kukataa kwenda hospitali, lakini waliamini kutibiwa au kupona kupitia jina la Yesu tu, sio tiba za hospitali. Hilo wazee walilikataa kwa nguvu. Hilo kundi halikuendelea sana, japo mpaka sasa kuna sect, kuna watu wachache wako bado wanaamini imani hiyo, japo kwa sababu it was discouraged na wazee haikushamiri sana. Miaka ya 90 Pentecost ilichukua sura nyingine tena, ikiwepo kushamiri kwa huduma mbalimbali za vijana ambao kwa sehemu kubwa sana inahusu kundi lililo mbele yako hapa mheshimiwa, walioitwa na Mungu kufanya uinjilisti kwa viwango vingine, namna ya kisasa ya utendaji wa kazi, vile vile kushamiri kwa huduma tano zinazotajwa katika kitabu cha Efeso 4 sura 11 ni mitume, manabii, wainjilisti na wachungaji. Desturi za makanisa nchini hazikuzoea kusikia mtu anaitwa mtume au nabii. Hilo likaleta mkanganyiko fulani na wengi wakakataliwa makanisani mwao na kulazimika kuanza huduma na makanisa yao baada ya kuona hawakubaliki makanisani mwao ili kutimiza hitaji walioiona katika nchi. Nyongeza ya hilo, kuna walioanza makanisa na huduma hizo kutokea makanisa yasiyo Kipentecost. That's the biggest challenge. Kuna Waroma, kuna Waanglikana, kuna Waluteri, na wenyewe wimbi hili halikuacha salama. Mpaka leo ukiingia kwenye makanisa hayo, ndio maana unakuta kwa Waroma unakuta kuna uamsho, fellowship zao unaziita si nini? Charismatic. Ule ni Pentecost. Ukiingia kwa Waluteri na wengine wapendwa wetu hawa, unakuta sasa hivi wananena kwa lugha na kuombea wagonjwa. Huo ni Pentecost. Sasa changamoto ni hii, anatoka mtume toka kwenye kanisa la Kipentecost la asilia, labda PHM au MM au FPCT, ambaye kule hajakubalika, anakuja kuomba kibali kwako ili aanze huduma, unasema nenda CPCT wakupe barua, ambao walimkataa. Na mwingine, nafikiri naongea mambo halisi jamani. Na mwingine ni Mruteli, kwa nia nzuri tu amepata huo uamsho wa Kipentekosti, anaanza huduma yake. Wapo hapa mjini, ukitaka nikutajie nitakutajia privately. Huyu sasa anasajili huduma yake, unampeleka wapi? CPCT sio wazazi wake Pentecost. Waruteli wanasema asili yetu sio hiyo. Kwa anahang katikati, hajui nani ampe approval ili aweze kutimiza ule wito ambao Mungu amempa.
It is a genuine call. Kikao cha leo, Mheshimiwa Waziri, kwetu sisi ndio maana tumeacha shughuli zingine. Wengine walikuwa mbali, wengine tulibana na mambo ya kifamilia magumu. Mimi nauguliwa na mama yangu yuko intensive care kwa wiki sasa. Kama kiongozi wa familia nimeambiwa njoo huku maana mama yako yuko katika hali mbaya. Inabidi nibaki kwanza. Tuliangalia jambo hili kwa pamoja. Nikimaliza niondoke kwenda kumwangalia mama yangu. Jambo hili Mheshimiwa lina uzito na ni muhimu, na naamini mkutano huu utazaa matunda ambayo wote tulikuwa tukiyatarajia. Mafanikio kwa ufupi, kwa sababu ya muda, ya mlengo wa Kipentekosti katika nchi yetu yako mengi, nitaje tu machache. Tumehubiri au watumishi wa Mungu hao wamehubiri neno la Mungu na kubadilisha wahalifu katika nchi kuwa raia wema. Shuhuda na mifano tunayo. Kuna watu wameombewa walikuwa na matatizo mbalimbali, wengine vichaa kabisa, waliokuwa matasa kimiujiza, kwa sababu Mungu tunayemwamini ana uwezo kufanya mambo yote. Wameponywa, sasa wana familia. Lakini vile vile this faith has been contagious, imewaambukiza hata ambao walikuwa hawafanyi maombezi makanisani. Mimi nasikia raha nikiona charismatic, nikiona Waruteli, nikiona Wabaptisti wananena kwa lugha, wanaombea wagonjwa, wanasolve matatizo ya Watanzania ambayo ni makubwa sana. Mheshimiwa, hitaji tunalo katika nchi ni kubwa kuliko watu hawa unaowaona mbele yako. Na I appeal to you, badala ya kudhibiti sana kupunguza, tunahitaji waongezeke zaidi, maana hitaji ni kubwa kuliko uwezo tulionao kuwafikia wote. Lakini vile vile baadhi ya Pentekosti sasa wameanza kuwa na mwamko wa kupata elimu ambao mkazo wa mwanzo haukuwepo, elimu ya kiroho na elimu ya kawaida. Ila mimi naitwa profesa, ni Pentekosti, na kwa bahati nzuri au mbaya, pale mission wa kwanza alipoanzia ndipo ninapozaliwa, na baba yangu alikuwa mchungaji namba 3 pale pale Igare limezaliwa hapo. Kwa hiyo you have people very resourceful. We have all the information you need if you let us share with you. Kwa hiyo tumeona mema mengi ambayo Pentekosti umeufanya katika nchi, tukisaidia watu wetu ambao tunawapenda. Lakini vile vile kumekuwa na changamoto kadha wa kadha kiutendaji, kama viongozi wa kiroho wengi kukosa elimu ya uongozi, kutegemea maombi peke yake. Kuna mambo yanahitaji maombi, yanahitaji tu rational reasoning. Unahitaji kujua kanuni za conflict resolution ili utatue mambo fulani fulani pale kanisani. Unahitaji kujua kanuni za counseling ili ujue jinsi ya kusaidia watu, kuwashauri. Mwingine hahitaji maombi, akishauriwa akafundishwa, mwambie nenda nyumbani. Kuna wengine Yesu wala hakuwaombea, nenda kajionyeshe kwa makuhani, anaponea njiani. Kuna kitu alikuwa anafundisha pale. Kwa sio kila changamoto inahitaji maombezi na maombi. Kwa hiyo hii ni changamoto kwa wengine ambao hawatilii mkazo. Mithali 4:13, mkamate sana elimu, wala usimwache aende zake, maana yeye ni uzima wako. Biblia inasisitiza elimu kwa watendakazi wake au wanaoamini imani hii, lakini baadhi ya Wapentekosti hawaweki mkazo huo. Kwa lazima tutafute namna fulani ya kuongeza mkazo. Wengine wanakosea kutafsiri maandiko tu na kupotosha watu wachache, hao ni wachache, kwa maana elimu ya kutafsiri maandiko, yani hermeneutics, hawana. Ukija darasani tutakufundisha hermeneutics, how to interpret scriptures. Utajua dogma ni ipi na utajua ipi ambayo haibadiliki ni ipi. Sasa wengi hii inawapita mbali. Vile kuna changamoto ya mambo ya utandawazi, mwingiliano wa kutoka nchi mbalimbali kuleta mila zao mbalimbali na mambo mengine ambayo kwetu hatukuyazoea na hatukujiandaa kuyakabili. Changamoto nyingine ni watumishi vijana kukosa maadili ya kitumishi kwa sababu ya labda kukosa misingi bora au walezi wa kiroho ambao wako answerable and accountable kwao kwa sababu ya hanging style Ni kama kila mtu ni free preacher. Sasa hili kwa pamoja na kutumia nafasi ulionao Mheshimiwa Waziri, tunaweza tukalipatia ufumbuzi ili kuwe na checks and balances. Na hili linawezekana kwa sababu tuko hapa, wazungumzao hawashindi jambo, na kwa sababu tuna uzoefu wa kutosha, tutakupa uzoefu wetu ili tupate ufumbuzi. Lakini vile mahusiano hafifu kati ya watumishi vijana na wazee, kuna ukuta pale katikati ambao ukuta lazima tutafutie namna ya kuuziba. Changamoto nyingine, changamoto za kiuchumi. Wengine wana a very genuine spirit kufanya kazi kuwahudumia Watanzania, lakini mazingira yao ya kiuchumi ni hafifu. Alipokuwa anaongea Mtume Venon hapa, nikakumbuka jambo mpaka nikawakumbuka wa Swedish. Serikali ya Sweden imekuwa ikisupport wamisionari wao wanaokwenda dunia nzima ikiwemo Tanzania. Ndio maana kuna hospitali, kuna makanisa, kuna huduma za jamii, kuna shule, kwa sababu waliweka mkono wao pale, ambacho lazima tuangalie namna fulani ya kuangalia hawa watu ambao sisi ni makamanda wa kiroho, serikali kimwili. Wale ambao huko hawataki kubadilika ndio wanawekwa magereza wakanyoke kule, lakini tukiwa faulu kuwabadilisha wanatulia kanisa, wala huwezi kujua huyu alikuwa jambazi. Tunafanya kazi pamoja. Sisi tunahudumia the invisible world, kwa serikali inahudumia the visible world. Kwa pamoja tukiunganisha, manake lazima tupate mwafaka. Sasa serikali yetu tunaoipenda na kuiombea inaweza kufikiria Waswedish wanafanyaje, walifanyaje, ili kuona kama kuna shughuli zinafanyika za kidini ambazo ni genuine na zina msaada kwa watu, kwa namna fulani ya kuziwezesha. Lakini changamoto nyingine, baadhi ya viongozi wa Kipentekosti kupoteza malengo, yani mwito mkuu. Sitaki niingie ndani huko, kupoteza ile lengo ambayo ni lazima kuongoza na upendo na msamaha na malengo ya kuanzisha kwa ile huduma, kushuka kiroho, tamaa za madaraka na mali. Haya ni changamoto za ndani, wewe huwezi kuzijua kama kiongozi wa serikali. Lakini ukikuta changamoto za vikundi viwili vitatu, mara nyingi inakuwa ni mambo ya huko ndani ambayo wakati mwingine haiwezi kuzungumzika kwenye makaratasi na kisheria. Sasa ushauri wangu kwa serikali au ushauri wetu ambao tunaweza tukayaona pia katika kujadili hapa, ni vizuri tuangalie namna fulani ya kupata chombo cha wataalamu ambao wapo, wanaijua historia, wanaijua kanisa, wana uzalendo, elimu pia wanayo, ili kichombo kisaidie kurekebisha baadhi ya kasoro na kutatua baadhi ya changamoto ambazo haziwezi kupata ufumbuzi serikalini. Kiwe chini ya serikali, lakini kifanya kazi ya kusaidia. So we know the challenges, but we don't have a platform to help the government. Vile vile kuwa na mikutano ya mara kwa mara kama wenzangu walivyosema, kati ya taasisi za dini na serikali kama tulivyofanya leo, ili kujadiliana na kuona kwa pamoja namna gani tukabili changamoto, kwa sababu tunajenga nyumba moja. Vile vile kuhimiza kwa serikali wahimize mkazo kwa viongozi wa kiroho kupata elimu rasmi katika taasisi zinazotambulika ili kuboresha kazi zao na utendaji wao wa kila siku. Angalizo, ziko shahada za heshima ambazo ni nzuri kutambua kazi za watu, lakini mtu akipewa shahada ya heshima haitamboresha utendaji, lakini inatambua kazi aliyofanya. Kwa shahada ya heshima haitoshi kumfanya huyu mtumishi awe bora. Ni vizuri atafute kwa makusudi kabisa elimu rasmi imsaidie katika mambo ambayo anakabiliana nayo kila siku. Lakini vile vile tunaiomba serikali iwe na mwongozo ulio wazi kuhusiana na usajili wa taasisi za kidini ili kupunguza mlolongo. Wale ambao walishasajiliwa hili kwao sio hitaji, lakini wale ambao ndo wanaanza sasa na nobody knows kwamba baadaye atakuwa nani, hitaji hili ni kubwa sana. Mimi nimefanya utafiti wangu wa ndani na nje na nikaona we have something to do. Mimi nimeishi Marekani miaka 7. Nilipotaka kusajili taasisi yangu kule, it took me 2 months. Nimekaa kidogo, nikataka kusajili, nikaenda kwenye ofisi yao.
Crystal clear. Wanakuambia ili uweze kusajili taasisi yako fuata masharti haya na haya na haya. Nikapata wanasheria, nikapata watu wazima, tukaandika ile katiba yetu, tukafuata yale. Within 1 or 2 months nikapata usajili na mpaka leo ipo. Kwa mimi Marekani naenda kama founder, kama bosi wa taasisi, na wazungu kama 12 wanaitika. Nikisema wanasema, wanaitika. Nikitaka kwenda wanatuma tiketi naenda. Lakini kulingana na mazingira walioyaweka kurahisisha process za usajili. Sajili Tanzania sasa. Kalete barua CPCT, na wewe ulikuwa Mruteli, watakupa. Nenda Lutherani pata barua ikusaidie, au CCT. Na kule wanakuhesabu mwasi, utapata. Unafanyaje sasa? So kuna watu wazuri sana ambao wana wito mzuri, lakini hawana namna fulani ya kufanya walichonacho wakifanya kwa utukufu wa Mungu na kwa faida ya nchi yetu ya Tanzania. Kwa wale walikuwa na wasiwasi kwamba wazee watasema nini, naomba mtulie na muwe na amani. Lakini pia msisahau kumpa big up Martin Bashando. Kuna wakati Mungu anamtumia mtoto mdogo kuua nyoka aliyesumbua mtaani. Wakipita watu wazima wanauliza aliyeua nyoka ni nani? Wanasema haka katoto hapa. Na Mungu akitaka kuwanyamazisha wanadamu ndivyo anavyofanya. Uamsho huu ulianza Marekani mwaka 1906, mtaa unaitwa Azusa, mji wa Los Angeles, jimbo la California, na missionary mweusi, mtoto wa slave, jina lake William Seymour. Huyu Seymour kipofu mweusi mdogo kabisa kuliko hata Bashando, akapata msukumo, akaanza kufanya maombi. Watu wakaanza kuja, wagonjwa wanapona, wazungu wakaanza kushangaa nguvu za Mungu. Kutokea hapo 1906 kanisa letu sisi ambalo ndio lilikuja hapa kwa Pentekoste wa kwanza likamtuma missionary wao, wakaanza 1912 27 ndio wakamtuma missionary kutokea kwa huyu bwana Seymour, kipofu mweusi, mtu dhaifu pale California. Kwa Mungu anaweza kumtumia Martin Bashando. Mungu anaweza kumtumia mtu yeyote yule. Sisi tuhusike kusaidia kuboresha, tuhusike kujenga, serikali pia ihusike kutusaidia, viongozi wa dini na mitume wenzake waseme hebu tusikilize vizuri kuliko kurusha yale maneno magumu yale, kwa sababu huwezi kujua ndani yake Mungu ameweka nini. Kiongozi wa India zamani Mahatma Gandhi aliwahi kusema, if you cannot help them, at least do not harm them. Kama huwezi kuwasaidia basi usiwaumize. Lakini pia nilikuwa najaribu kufuatilia quotes za Nelson Mandela. Nelson Mandela aliongoza miaka michache tu akaondoka kwa furaha, kwa amani. Hawa watu wana wito, tuna kazi za kufanya. Hizi kamba zikatike, hizi kuta ziondoke, wazee na vijana waungane, tutengeneze mambo. Alisema hivi Nelson Mandela, when a man has done what he thinks it is his responsibility to his generation, then he can die in peace. Yani kwa Kiswahili cha Kimvita, kama mtu ametimiza aliloona kwamba ni wajibu wake kwa kizazi chake, alale kwa amani. Kuna watu hapo wanafukuta kwenye mioyo, kuna kitu wanataka wakifanye. Sisi tumekaa kwenye huduma miaka zaidi ya 40 sasa na marafiki zangu hawa. Kuna kitu ningependa kukiona kabla hatujalala kama wazee wetu. There's something missing somewhere. And because we know the way, kwa nini tusifikirie yale ya Mandela? Tusife kabla ya kutimiza Mungu alilotupa lile kusudi. And that begins today. Vile vile ushauri kwa taasisi za dini kidogo hapa nimegusia, mengine sitasema kwa sababu ya muda, ndo namalizia hapo. Tutafute njia ya kuwaunganisha watu hata kama hawako kama wewe, kwa sababu hatufanani wote, lakini hawa wengine ni vijana wetu, ni watoto wetu. Badala ya kuwatupa na kuwafukuza, na kuwatenga na kujenga ukuta. Tufunguke mioyo kuanzia mchana wa leo kutafuta tunaoita a common ground. We can agree to disagree in some things, but still we can agree in common purposes. Kuna mambo yanatuunganisha wote, hayo tuiangalie. Vile vile tutafute njia za makusudi kudhibiti matendo yote ya uhalifu ambayo mengine tunayaona, mengine hatuyaoni, ili yasitokee kupitia taasisi zetu za kidini, ili tuisaidie serikali kwa nafasi yetu sisi ili kuleta utengamano na ustawi katika nchi. Lakini vile vile ningesisitiza kuwa na utaratibu wa kulea huduma kama wengine walivyogusia hapo na kadhalika na kadhalika. Nimalize kwa kusema kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 5, wimbi la kanisa au Kristo lilikuja kwa nguvu sana pale Yerusalemu. Mafarisayo na dini ya Kiyahudi wakataka wakomeshe. Na ndio maana hata Paulo alipewa wajibu kama mfarisayo na anajua cha kufanya, ahusike pia asaidie kukomesha. Kuna profesa wa Kiyahudi jina lake Gamalieli akawapa ushauri. Akasema hivi, kama jambo hili ni la Mungu, hamuwezi kufanya nini? Kuzuia. Mliache lenyewe, kama la Mungu itaendelea, kama si la Mungu itafanya nini? Kwa sababu kuna jamaa aliondokea jina lake Theuda, akapata wafuasi mia ngapi sijui, 400 na alienda akatisha watu, baada ya kufanya nini? Akazima. Ushauri huu tutaweza kuutumia ili kuweza kuona njia bora ya kuleta ustawi. Kama tuna jambo la kusaidia, tusaidie. Kama hatujui cha kufanya, tunaweza kutulia na kusubiri, because time will tell. Lakini nchi hii ya Tanzania ni ya kwetu, hakuna mwingine atakayeijenga nchi hii. Wengine tulikuwa huko ghaibuni, tumetoka kule tumerudi hapa, tutoe mchango wetu kwa ajili ya ustawi wa nchi yetu. And tukiungamana na kushikamana, we can do it. Imeandikwa hivi, it is not by might nor by power, but by his spirit, says the Lord. Huyu ni jamaa mmoja anaitwa Zerubabeli, aliongoza timu ya kwanza kutoka uhamishoni baada ya miaka ile 70. Wanaporudi Yerusalemu, akaona Yerusalemu ilivyoharibika baada ya miaka ile 70. Imejaa kifusi, hajui ataanzia wapi. Anataka ajenge hekalu lirudi na the second temple, na anatakiwa pia auboreshe mji ukae vizuri. Haoni pa kuanzia. Akakumbuka kwamba it is a godly mission and he must fulfill. Akasema, unani wewe mlima mbele ya Zerubabeli? So si kwa nguvu wala si kwa uwezo, bali kwa Roho wa Bwana Yerusalemu itajengwa. Nimalizie, si kwa nguvu wala sio kwa uwezo, kwa uwezo wa Bwana Tanzania itajengwa na watu wetu wataona ustawi na kuona baraka za Mungu. Mungu awabariki. Asante kwa kunisikiliza.